Naitwa Doris Male, ni mwanzilishi wa Mama Mia Soko, ni mtandao wa watumiaji ambao wameamua kuwekeza kupitia matumizi yao ya kila siku ili wajipatie kipato, na wanawekeza kwa kushawishi watu wengine wafanye matumizi yao kupitia wauzaji walioko kwenye mtandao wetu wa masoko. Mama Mia Soko ilianzishwa mwaka 2018, lakini idea ilianza mwaka 2009, tukaifanyia utafiti kwa muda mrefu sana, tukaenda India 2015 kujifunza zaidi, tukaja hapa tukaanza kuimplement taratibu 2018. Lakini chanzo kikubwa sana kilichoshawishi kwa nini 2018 ni kwa sababu nilikuwa na watoto watatu tayari na nilikuwa na matumizi makubwa sana kuliko ni kipato nilichokuwa nakipata. Nikawa nafikiria kwamba mtoto wangu mdogo kabisa, daipa zake, maziwa na vitu ambavyo siwezi kusema nitaacha kumhudumia, ni lazima nivipate. Ilikuwa inaniumiza kichwa sana kama mama kwamba kuna wanaoenda shule, kuna nguo, kuna wafanyakazi nyumbani, kuna umeme, mimi mwenyewe biashara zangu zikue, na bado natakiwa kuwepo nyumbani kwa sababu niangalie watoto. Nikatafuta kwamba ile idea niliyokuwa nayo sasa ni wakati mzuri wa kuifanyia kazi, kwa sababu kama mimi ninapitia hiki, ninaamini kabisa na watu wengi wanapitia kitu hicho hicho. Kwa nikaanza kufanya utaratibu wa kupanga bajeti zangu za nyumbani kwamba kwa mwezi natumia shilingi ngapi, mtoto fulani anatumia shilingi ngapi, shule anatumia shilingi ngapi, anahitaji kiasi gani. Nikagundua kwamba kwa wiki natakiwa niwe natumia kiasi gani cha pesa na kinaenda wapi, kwa mwezi, kwa miezi 6, hata kwa mwaka mzima, kuangalia na zile ada. Baada ya hapo nikaangalia, je, hizi pesa ninazitoa wapi? Na nikipata hii pesa kutoka labda kwenye mshahara, kutoka kwenye biashara fulani ninayofanya, niipeleke wapi? Bado mimi mwenyewe nataka kuwekeza, niko kwenye vikundi vya vikoba na vikundi vya vikoba viwili nachangia. Bado mimi mwenyewe huko niko kwenye kikundi cha uwekezaji na wenzangu tunaweka 100,000 moja kila mwezi. Zote natakiwa kuzifikia malengo na niweze kupata kipato pia kutoka kwenye huo uwekezaji. Na kingine kikubwa sana ambacho kilipelekea Mama Mia Soko ikawa ilivyo, kuna siku niliugua ghafla, nilipata homa ya dengue. Nikalazwa ghafla tu, nikaona yani ninakaribia yani kabisa kuondoka. Nikaona kwamba hivi nikiondoka sasa hivi hao watoto wangu watatu wataishije? Maana mimi ndo mpambanaji, ndo nawaangalia. Napenda kurelate na wanawake wengi. Mimi hapa nilipo niko divorced, nina talaka na watoto watatu. Nawalea mimi mwenyewe, baba wanawasaidia kidogo, lakini huwezi ukasema kile kitu anachokisaidia ndio standard ya maisha nataka watoto waishi. Kwa hiyo nataka kurelate na wanawake ambao hawako kwenye ndoa au ndoa zina misukosuko, kwamba unaweza kufanya kitu. Cha pili ni mwanamke ambaye una watoto na watoto wanakuangalia, whether uko kwenye ndoa ama hauko kwenye ndoa. Una watoto wa ndugu unawaangalia, unaweza ukasimama uwaletee kitu mezani. Baada ya kuangalia kwamba mimi ndo mletaji chakula nyumbani, alafu nakaribia kufa, yani kwenye kile kitanda hospitalini, nilikuwa naomba Mungu ninyanyue, nikitoka hapa moja kwa moja nakimbia kampuni ya Sanlam kupata bima ya maisha, kwamba hata nikifariki watoto wangu wapate kitu, hata wanaowaangalia waweze kuwaendeleza kwenye huo mfumo. Nikaenda kujifunza kitu kwao, wakanifundisha kitu ambacho kinaweza kuwafikia wanawake wengine. Kwa ni shida zangu, ni yale matatizo ambayo nilikuwa nayapitia mimi binafsi, nikagundua kwamba yanawagusa watu wengi pia. Nikaweka kwenye mfumo ambao yanaweza kuwafikia watu wengi zaidi, na ukiwafikia watu wengi waweze kupata kipato. Nimekuwa nikifanya network marketing kampuni nyingi tofauti kwa kujifunza, kutaka kuelewa zinafanyaje kazi ndani. Ile elimu niliyojifunza kutoka kule nikagundua kwamba tukiuza vitu ambavyo tunavitumia kila siku kwenye familia zetu, sina haja mimi kumwelezea mtu faida za kitunguu, kinunue kitunguu. Kitunguu utakinunua tu ikiwa uko ndani ya Mama Mia Soko au nje ya Mama Mia Soko. Kwa tuweke vitu na matumizi yale yale ya kila siku, bili tunazolipa, mafuta ya kwenye magari yetu yale yale yatupe kipato zaidi, kwamba wewe una biashara yako, mimi nikiitangaza nitapata kipato. Mi nitasema kwamba kuna ukweli na uongo, na vitu vya uongo vinasambaa zaidi kuliko ni vya ukweli. Kuchunguza kitu kwa undani wake zaidi ni muhimu sana. Usibeze kitu kwa kuwa hukijui.
Jitafute kwanza kukielewa kwa undani kikoje, jifunze, je, kuna faida? Huo ndio ukweli uliopo. Kuna ukweli na uongo. Jitahidi sana kujua ukweli wa jambo na likufaidishe. Kwa mfano, kujiunga na Mama Mia Soko ni bure kabisa. Unajiunga bure, unakuwa unanunua vitu vyako, vingine vinakupa faida, lakini kuna baadhi ya faida hutozipata kwa kuwa sio mwanachama uliyelipia. Na kulipia kifurushi cha Mama Mia Soko ni 160,000 kwa mwaka, package ndogo kabisa. Lakini ile 160,000 inakupa huduma na bidhaa zenye thamani zaidi ya milioni 10 kutoka kwa wauzaji wetu ambao wameungana nasi. Hicho ni kitu muhimu sana mtu kujua. Kuna vitu ambavyo unanunua unaona hakina faida. Sisi kukupatia duka la mtandaoni, unaweza kusema mimi sihitaji mtandao, lakini dunia yote ndio inakoenda huko. Corona imetufundisha kutuweka ndani. Utafanya nini bila mtandao? Kuna majanga yatatokea ambayo huyaoni sasa hivi, ila yakitokea utatakiwa ukae ndani. Vita vinavyoendelea kwa wenzetu, wanashangaa Ukraine, kwa nini kwetu? Kwa nini sisi? Hivi vitu vinatokea watu ambao hawajaendelea kule. Kuna vitu vinatokea duniani ambavyo huwezi ukavidhania vipo, lakini ukiviangalia kwa undani vina faida kubwa sana kwetu na zinagusa jamii zetu. Nimekuwa nafanya kazi sana na wanafunzi upande wa bara, Chuo Life Tanzania, Duma, Dar es Salaam University Marketing Association. Kuna mwamko sana ya kwamba sio taaluma pekee iko mtaani. Kuna tunasema street smart, kuna elimu ya mtaani ambayo ndio itakuweka usimame na maisha. Kuna watu, kufahamiana na watu, networking, unamjua nani nani atakushika mkono wapi. Kwa using'ang'ane sana na elimu peke yake bila kujijenga huku pembeni, sababu hao wenzako ulionao ukiwa una interact nao sasa hivi ndio utawakuta kwenye hizo ofisi mbalimbali. Uhusiano ulionao na wao sasa hivi ndio utakufungulia milango huko mbeleni. Kwa wale ambao wameshikilia vitabu sana, na washauri wapambane na kushikilia street, mtaa pia, kwa sababu ndio maisha yenyewe kule.
Haya, asante.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rukia Haidar Haji, ni makamu wa rais wa chuo cha ICPS kilichopo Chukwani Zanzibar. Sisi kama wanafunzi hususan wa chuo cha ICPS, kwanza tumefurahi sana kwa ugawaji wa taulo katika shirika la Mama Mia, kwa sababu yani wanafunzi wengi wanakuwa wanapata shida kwa sababu wanakuwa wanahitaji na kile kitu halafu pengine yale mahitaji ya kile kitu wanakosa. Kwa hiyo kama wao wamejitolea kutupa msaada, tumeshukuru sana. Pindi ipo ambapo wanafunzi watahitaji kupata kile kitu ama ni taulo, wataenda sehemu husika na kupatiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni. Kwa sababu sisi ni wanafunzi na wanafunzi tupo wengi. Kwa hiyo kama wao walivyotusapoti na sisi tunahitaji kuwasapoti. Kwa hiyo leo wametugaia taulo, kesho na kesho kutwa tunapowasapoti wanaweza wakatusapoti vitu vingine tofauti tofauti ili tukakuza maendeleo ya vijana hususan kwa sisi wanawake.